Makubwa ambayo tumeyasikia ndani ya wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka hii leo ni wazi kwamba tumesikia sakasaka kubwa la tajiri ama bilionea namba moja ulimwenguni anayefahamika kama Elon Musk, mzaliwa wa Afrika Kusini, mwenye uraia wa Afrika Kusini, mwenye uraia wa Marekani pamoja na Canada, muasisi ama CEO wa makampuni makubwa ulimwenguni ambao anajihusisha na masuala ya anga. Tumeshuhudia pia baadhi ya watu wakisema kwamba Elon Musk huenda ni Myahudi. Wanasema ni Myahudi huyu, na itakumbukwa kwamba basi kama ni Myahudi basi anakuwa ni Myahudi wa michongo michongo, kwa sababu kuna ambao wanasema kwamba Elon Musk pia ni serikali ya Marekani. Unapomzungumzia Elon Musk unamzungumzia mtu ambaye yuko ndani ya serikali ya Marekani, na ndio maana baada ya kufanikiwa kununua mtandao wa kijamii wa Twitter kwa pesa za Kimarekani dola bilioni 44, kuna ambao wakasema kwamba basi umefika wakati kwamba huenda Elon Musk akamrudisha aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani bwenyenye Donald Trump baada ya akaunti yake kufungiwa. Lakini baadhi wanasema hapana, aliyemfungia Trump akaunti yake haikuwa kampuni ya Twitter, isipokuwa ilikuwa ni Deep State. Kuna kwamba serikali ya Marekani yenyewe ndio walihusika pakubwa katika kumfungia Donald Trump akaunti yake ya Twitter ambayo ilikuwa na watu wasiopungua milioni 80. Lakini hata hivyo kuna ambao wanasema hapana, waliomfungia Trump wala haikuwa serikali ya Marekani isipokuwa ni msukumo kutoka kwa chama cha Democratic ambapo mpaka sasa hivi kipo madarakani ndio kiliamua kumfungia Trump akaunti yake ya Twitter ambayo iko na watu zaidi ya milioni 80. Hata hivyo kuna ambao wanasema kwamba basi umefika wakati kwamba sasa huenda mtaalamu huyu bilionea huyu namba moja basi huenda akafikiria mara mbili mbili ya kumrudishia Trump akaunti yake, sababu amedai mwenyewe kwamba akaunti zote ambazo ziliblokiwa, akaunti zote ambazo zilifungiwa, basi huenda atakuja kuzirudisha na baadaye kuendelea kama. Lakini ambao wanasema kwamba hapana, Trump hawezi kurudi na itakuwa ni vibaya zaidi na ni jambo ambalo haliwezekani kwa Elon Musk basi kuruhusu ama kumruhusu Trump kurejea tena katika ulimwengu wa Twitter. Lakini ambao wanasema hapana, huyu Musk huyu ni Myahudi, na sio tu Myahudi, huyu Musk ni sehemu ya deep state, ni sehemu ya serikali kuu ya Marekani. Kuna ambao wanasema hapana, Musk ni mtu ambaye anajitegemea, haendeshwi ama hawezi kuambiwa chochote kile na serikali kuu. Yote hayo ni mengineyo, yote hayo ni mawazo tu ya wanazengo, wajaribu kujiuliza katika mambo kadha wa kadha. Lakini pia tumeshuhudia kwamba je, Elon Musk ni Myahudi wa michongo michongo? Je, Elon Musk anamsupport Zelensky au Elon Musk anafanya biashara? Atakumbukwa wazi ya kwamba tangu vita vianze Elon Musk amekuwa akisambaza huduma za internet nchini Ukraine. Amekuwa akipeleka Starlink ili kurahisisha mawasiliano nchini Ukraine. Kuna ambao wamesema kwamba kwa kitendo hicho ambacho amekifanya kwa muda mrefu, kwa muda wote huo, basi Elon Musk huenda akaingizwa kwenye listi ya viongozi ama kwenye listi ya mabilionea ambao wameisupport na kuisaidia Ukraine kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwamba ametumia sochi na milioni 300 katika kuisaidia Ukraine mpaka sasa hivi. Na ndio maana kuna wakati alitishia kwamba huenda atatoa huduma hizo, na alisitisha huduma hizo kwa maana kwamba gharama kubwa ya kusambaza Starlink na kusambaza huduma mawasiliano na internet nchini Ukraine imekuwa ni kubwa. Kwa bahati mbaya sana akawa amesitisha, kwa maana kwamba akaiomba Marekani pia basi saidia kugharamia, lakini mwisho wa siku ni kwamba tukashuhudia Musk akipewa vitisho vya hapa na pale, na mpaka serikali ya Kiev ya Zelensky ikasema kwamba Musk atakuwa ni adui namba moja pia wa Ukraine, na Musk akawa amelistiwa katika listi ya maadui namba moja wa Ukraine kwa kusitisha huduma ya internet ama kusitisha huduma ya Starlink nchini Ukraine. Lakini baada ya kidogo tukaona tuna Musk amekuja tena ameanza kuisupport upya serikali ya Kiev. Mpaka sasa hivi Musk ameendelea kusupport ama kusambaza huduma ya mawasiliano ama huduma ya internet na kutega Starlink katika anga katika anga la Ukraine. Je, Elon Musk ni nani? Elon Musk ni Myahudi wa michongo michongo, ama Elon Musk ni sehemu ya serikali ya Marekani, ama Elon Musk ni kibaraka, ni mtu ambaye anapenda vita, ama Elon Musk ambaye kama bilionea namba moja duniani? Ni nani Elon Musk? Na tumeshuhudia pia vile vile serikali ya Urusi mara kadha ilisema kwamba Musk kama ataendelea kusambaza Starlink nchini Ukraine, basi huenda Urusi akashambulia Starlink zake zote, huenda akazipiga zote, alitishia. Na hata juzi tumeona kwamba Urusi amemuonya Elon Musk ya kwamba asije akaendelea na kusambaza Starlink, kwa kwamba Kiev itamchukulia kama ni mmoja mfadhili nani, Russia itamchukulia kama Musk ni mmoja mfadhili mkubwa wa vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Yote hayo ni mengineyo, na Elon Musk ameendelea kutrain na ameendelea kuwepo tangu vita vimeanza, pamoja na kutoa kashfa na kauli za hapa na pale, mpaka mwisho wa siku kujikuta anataka kuingia kwenye mgogoro na serikali kuu ya Marekani na mpaka kumpelekea labda huenda wakikuja kumfilisi. Maana ni kwamba Musk kama ataacha kuisupport na kusaidia Ukraine, huenda akaja kufilisiwa baadaye, huenda akaja kufilisiwa vibaya mno, na huenda pia taarifa za chini kwa chini ni kwamba Elon Musk huenda pia akawa anavihujumu vita vya Ukraine kwa njia moja ama nyingine, anavihujumu vita vya Ukraine kwa njia moja ama nyingine. Na FBI na CIA wameanza kufuatilia Elon Musk mwenendo wake na tabia zake kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Mengine basi ni mengineyo kubwa zaidi basi ni hotuba ambaye alitoa Vladimir Putin. Alizungumza mambo yasiyopungua karibia 25 27 kuhusu upande wa mataifa magharibi, na alizungumza mengi na pia kuonya vile vile na pia kukaripia vile, kwa sababu alionya kwamba magharibi wameamua kuwa wao ndio vilanja wa dunia, vilanja wa michongo michongo, vilanja ambao wameamua kufadhili vita, vilanja ambao wao wanataka wasikike na wengine wasisikike. Basi katika baadhi ya machache ambayo yameunguruma wiki hii, katika hotuba ambayo Putin alitoa na kugusia machache, tunasema kwamba nguvu ya dunia imekuja na sheria isiyojulikana. Hiyo ni mawazo ya Putin ya kwamba nguvu ya dunia imekuja na sheria isiyojulikana. Lakini pia alisema kwamba mabadiliko ya zamu kuongoza dunia yameanza kuonekana. Lakini pia alisema kwamba Russia kamwe haijafikiria kuwa na adui na nchi za magharibi wala Marekani. Russia kamwe haijafikiria kuwa na adui na nchi za magharibi wala Marekani. Lakini pia alisema kwamba mchezo unaofanywa na nchi za magharibi ni mchafu, hatari na umwagaji damu mwingi. Mchezo unaofanywa na mataifa magharibi ni mchezo hatari na ni mchafu unaopelekea kwa umwagaji damu mwingi, alisema Putin siku ya juzi. Lakini pia alisema kwamba hakuna muungano kwa nchi za magharibi, hakuna muungano wote ule kwa nchi za magharibi mpaka sasa, na kama muungano upo basi ni muungano basi wa michongo michongo. Lakini pia sema kwamba ukicheka na ngedere utavuna mabua usipokuwa makini, kwa maana kwamba alionya ya kwamba tunahitaji kujilinda zaidi, hatuna muda wa kuwachekea au manyang'au au wahuni. Kwa tafasiri nyepesi alisema kwamba ukicheka na ngedere basi utavuna na mabua. Lakini vile vile alisema kwamba utawala wa dunia ndio lengo la nchi za magharibi zinaonyemelea, na huu ni mchezo hatari, kwa maana kwamba mataifa magharibi yote wamekuwa ni watu ambao wanatafuta tu kuwa wakubwa na kuitawala dunia, ndio lengo lao kubwa. Lakini pia alienda mbali zaidi ya kuishia hapo. Kama hiyo haitoshi, sema kwamba nchi za magharibi zinadai kuwa na rasilimali zote za binadamu ni zao. Ndivyo jinsi wanafikiria kwamba we have to share, ya kwamba nchi za magharibi wanadai kwamba rasilimali zote za dunia basi ni za kwao. Lakini pia akasema kwamba wamemuua jenerali wa jeshi la Iran Qasem Soleimani, na huku akisema ndio tumemuua, ndio tumemuua, wakifurahia. Akahoja kwamba je, tunaishi katika dunia ya namna gani? Lakini pia vivyo inasema kwamba hakuna mtu yoyote katika hii dunia, hakuna kikaragosi yoyote, hakuna nyang'ao yoyote katika dunia mwenye uwezo wa kuangusha ama mwenye uwezo wa kuangusha Urusi. Lakini pia alienda mbali zaidi akisema kwamba Marekani kwa sasa hakuna itaipa dunia zaidi ya kutaka kuitawala dunia, kwamba hayo ni katika mengi ambayo mtaalamu huyu jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin alipata kuyazungumza katika hotuba yake ambayo alikuwa anaizungumza hapo mnamo majuzi, kuelezea hali halisi ya ulimwengu Na akasema kwamba Russia haitaleta changamoto, haina nia ya kutawala nchi za magharibi, na Russia ama Urusi haina nia ya kutawala dunia kwa ujumla. Hizo ni kauli za Putin. Lakini pia anasema kwamba Urusi kamwe haitafutwa kwenye ramani ya ulimwengu kama vile wanavyofikiria wengine ya kwamba wanaweza wakaifuta Urusi, lakini anasema kwamba Urusi kamwe haitafutwa kwenye ramani za ulimwengu. Lakini pia alienda mbele akasema kwamba uchumi wa dunia na biashara za dunia zinatakiwa ziwe huru. Uchumi wa dunia na biashara ya dunia zinatakiwa ziwe huru na sio kichaka cha wauni, kichaka cha wachache kuendelea kumiliki soko la dunia. Lakini pia anasema kwamba baadhi ya nchi zingine hazijengi biashara bali zina viwanda. Baadhi ya nchi zingine hawajengi biashara isipokuwa wana viwanda. Na anasema kwamba pia kunatakiwa kufanyia marekebisho kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa ili baraza hilo litafakari utofauti wa mambo duniani, kwamba lazima kuwe na marekebisho muhimu ili baraza hilo liweze kutafakari kwa kina baadhi ya mambo ulimwenguni. Lakini pia Putin hakuishia hapo, akasema kwamba hatari zaidi zisizotabirika zinakuja huko mbeleni, na kwamba huko mbeleni mambo sio mazuri, huko mbeleni mambo yatakuwa ni mabaya mno. Akasema kwamba hatari zaidi ambazo hazifahamiki basi zinakuja huko mbeleni, mujiandae wanazengo. Lakini pia akasema kwamba kuanguka kwa umoja wa Soviet ama USSR, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1922, ndio kumeangamiza na kubalance kwa dunia, na ndio sababu za nchi za magharibi zikapata nguvu na wakawa manyang'au zaidi. Yangu tu mimi ni hayo. Basi mengine ni mengineyo. Wanazengo, msisahau tu kupata kitabu chenu cha Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu duniani kwa bei ya mtoto wa mkulima, kwa maana kwamba 0762155025. Kitabu hicho kinauzwa shilingi 25,000. Lakini pia usisahau kupata kitabu kingine cha Nyakati Ngumu barani Afrika kwa viongozi wa Afrika. Nyakati Ngumu kwa viongozi wa Afrika, kitabu hicho kinauzwa tu kwa shilingi 30,000 tu, ambaye ni bei ya Mwafrika na ni bei ya mtoto wa mkulima. Baada ya hapo, nawashukuru wote wanazengo kwa kuendelea kutusupport na kuwa nasi ndani ya IBM Channel na ndani ya MBM Channel. Asanteni sana.